Hello, shalom, shalom. Ni mara nyingine tena tunaendelea na masomo yetu yanayohusu ndoto. Tulijifunza somo la kwanza ambalo lilikuwa linaeleza maana ya ndoto. Kwa hiyo sitaki kurudia kule tulikojifunza, nadhani iko video, utaendelea kujikumbusha na kujifunza zaidi na zaidi kupitia channel yetu ya Mtu wa Habari Njema TV. Kwa hiyo nikusihi tu uendelee kualika rafiki zako, uendelee kualika watu wengine, ndugu zako waweze kutembelea channel hii ya YouTube ya Mtu wa Habari Njema TV. Ukishafika mahali pale, tafadhali mkumbushe kusubscribe, kulike na kucomment. Ili atakapo subscribe itamsaidia sana pale ambapo atakuwa yuko busy apate somo ambalo litakuwa limewekwa kwenye channel hii limfikie kwa urahisi sana. Kumbuka tutakapomaliza masomo haya ya ndoto, tutaendelea kuleta masomo mengi sana. Tunatamani watu wakue kiroho, watu wamjue Mungu zaidi, watu wawe na imani, watu wawe na nguvu ya Mungu ili waweze kufikia ushindi wao. Kwa tutakuwa tunaleta masomo mengi, tutakuwa tunajifunza vitu vingi kupitia channel hii ya Mtu wa Habari Njema. Kwa hiyo mwambie tu ingia YouTube, search channel ya Mtu wa Habari Njema. Ukifika pale kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Mungu atakubariki sana. Nikukaribishe sasa kwenye neno letu, ambapo neno letu la sasa la leo tunataka tujifunze tena aina za ndoto. Aina za ndoto. Kuna aina ngapi za ndoto? Pengine hauelewi, pengine haujui, na wengine unajua, umeshafundishwa. Sasa ni lazima kuendelea kujifunza ili uendelee kujua vitu vingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Pastor Paul Musa Edward. Nikukaribishe kwenye mafundisho ya neno la Mungu. Aina za ndoto. Zipo aina tatu za ndoto kama Biblia inavyozieleza. Aina tatu za ndoto ambazo Biblia inaeleza vizuri kabisa. Katika aina hizi tatu za ndoto, kila ndoto ina maana yake na kila ndoto ina kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa aina ya kwanza ya ndoto ni ndoto inayotoka kwa Mungu. Aina ya kwanza ya ndoto ni ndoto inayotoka kwa Mungu. Kwa sababu zipo aina tatu, tutaangalia kila moja ni aina gani ya ndoto. Sasa tunajifunza aina ya kwanza. Aina ya kwanza ni ndoto inayotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema kwenye maana ya ndoto kwamba ndoto ni moja ya mifumo ambayo Mungu anaitumia kupitisha ujumbe wake au taarifa zake kwa mwanadamu. Ni mfumo anaotumia Mungu kuzungumza na mwanadamu, kumsemesha mwanadamu, kuongea na mwanadamu. Sasa ikiwa ni mfumo huo, kumbe Mungu kutoka kwake anaweza akaleta ujumbe kwa mwanadamu. Hebu tusome kwenye kitabu kile cha Ayubu. Ayubu sura ya 33 mstari ule wa 14 mpaka wa 15. Kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 15. Biblia inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito, Uwaijiliapo watu, katika usingizi kitandani. Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka wa 15. Kifungu hiki kimetueleza vyema kwamba kumbe Mungu huwa anasema na mwanadamu kwa njia ya ndoto. Na wakati mwingine Mungu anajitahidi kurudia rudia kusema na mtu katika ndoto. Na ndiyo maana unajikuta mtu anaota ndoto ya aina moja hata zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara tatu, wengine wanaota hata mara tano ndoto ya aina moja. Nini maana yake? Maana yake Mungu anatoa msisitizo kwenye ujumbe huo, ni wa muhimu sana ufuatiliwe au ushughulikiwe au ufanyiwe kazi ujumbe huo ambao anakusemesha. Na ndiyo maana imefikia wakati unaota ndoto ya namna moja hiyo, hauelewi wala hauifuatilii. Unaendelea tu kuwaelezea rafiki zako, naota leo nimeota hivi na juzi niliota hivi, wala hauifuatilii. Biblia inasema kwamba Mungu husema na mtu katika ndoto hata mara mbili mara tatu, lakini mtu hajali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka tunajifunza aina za ndoto. Aina ya kwanza hii ambayo tuko nayo ni aina ya ndoto ya kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema nayo kwa njia ya ndoto. Anasema nayo vitu vingi. Na kuna ujumbe wa muhimu sana ambao Mungu anataka ufanyie kazi. Aidha kwa wakati huo, aidha muda mfupi ujao, unatakiwa ufanyie kazi. Na Mungu kuna wakati mwingine amesema na watu kwa habari ya maisha yao yajayo. Mtu mwingine anaonyeshwa kuna ajali mbele. Kwa nini Mungu anakuonyesha kuna ajali? Wengine wanapuzia kwa sababu nini? Hawajui. Anaonyeshwa ajali lakini bado hafanyii kazi eneo hilo. Kumbe Mungu alikuwa anakuonyesha kwamba mbele yako ipo ajali. Siku mbili zijazo utapata ajali. Maanake kuna ajali imetengenezwa na adui. Unahitaji uingie kwenye maombi kuivunja hiyo ajali, kuikataa hiyo ajali. Watu wengine wanaota mauti. Wanaota mtu amekufa. Kumbe Mungu alikuwa anamuonyesha na kumwambia kwamba kuna mauti inamuwinda ndugu yako. Kuna mauti inamuwinda mtu fulani. Kuna mauti inamuwinda rafiki yako. Sasa unahitaji uingie kwenye maombi kuvunja hiyo roho ya mauti, kuzuia hiyo mauti isimpate. Sasa watu kwa sababu haujui unakaa kimya. Baada ya siku mbili unasikia fulani amefariki. Unaposikia ujumbe wa kufariki fulani, tayari moja kwa moja sema, kumbe ndio maana niliota kwamba fulani amefariki, kumbe ilikuwa ni kweli. No, Mungu alikuwa anakuhimiza uingie kwenye maombi, uvunje hiyo roho ya mauti ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa rafiki yako, ilikuwa imeandaliwa kwa ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu Mungu amewasemesha kwa habari ya huduma zao, na wengine tumeingia kwenye maombi tukiomba, tukimwomba Mungu miaka nenda rudi, lakini Mungu anajitahidi kusema nasi kwa njia ya ndoto, lakini hatujui. Mungu anatuletea majibu yetu kwa njia ya ndoto, lakini hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuanzia leo ninakusihi mwana wa Mungu, usipuzie ndoto. Usipuzie ndoto ambayo unaiota. Ikiwa hautajua maana yake, tafadhali watafute watumishi wa Mungu. Tafuta mtumishi wa Mungu aliye karibu nawe, umwambie akusaidie, ambaye atafunuliwa na Mungu kwa habari ya ndoto hiyo. Na si kila mtumishi wa Mungu atafunuliwa na Mungu juu ya ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukimuuliza mtumishi wa Mungu mmoja usipate majibu ya kutosha, usikate tamaa, uliza mtumishi mwingine, uliza mtumishi mwingine. Naamini katika watumishi watatu hakika utapata jibu la kimungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu utajuaje kwamba hujapata jibu sahihi? Ni pale ambapo utauliza alafu utapewa majibu, lakini moyo wako bado ukawa hauna amani. Haleluya. Ili kujua kwamba hujapata jibu sahihi, mpaka moyo wako unakuwa hauna amani katika jambo hilo. Maana yake unahitaji kutafuta sehemu nyingine mpaka moyo wako utakapokuwa na amani. Hapo ndipo utakuwa umepata jibu sahihi, na hilo jibu ulifanyie kazi. Haleluya. Kwa hiyo, hiyo ni aina ya kwanza ya ndoto, ndoto kutoka kwa Mungu. Mungu anakusemesha kwa vitu vingi. Kwa hiyo kuanzia leo usipuuzie ndoto unayoiota. Amen. Aina ya pili ya ndoto. Aina ya pili ya ndoto ni ndoto inayotoka kwa shetani. Ni ndoto inayotoka kwa shetani. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ile ya 33, sura ya 23 na ule mstari wa 32. Kitabu cha Yeremia sura ya 23 na ule mstari wa 32. Biblia inasema, tazama mimi ni juu ya hao wanaotabiri ndoto za uongo, asema Bwana, na kuzisema na kuwakosesha watu wangu kwa uongo wao na kwa majivuno yao ya upuuzi. Lakini mimi sikuwatuma wala sikuwapa amri, wala hawatawafaidia watu hawa hata kidogo, asema Bwana. Manake nini? Manake ni kwamba kuna ndoto zingine ambazo zitakuja. Kumbuka wapo manabii wa uongo na manabii wa Mungu. Utakapoenda kwa manabii wa uongo, na siku zote shetani anatumia mawakala wake kwa ajili ya kukupotosha. Manake unaweza ukawafata wao manabii wa uongo, watakachokutafsiria katika ndoto hiyo hawatakutafsiria sawasawa na Biblia, sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lengo lao ni nini? Lengo ni kwamba wakupoteze ili uweze kuingia kwenye mtego wa shetani. Shetani akunase. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawatakuambia ukweli wa kimungu, bali watakwambia ukweli ili adui aweze kukunasa. Na Biblia ndio anasema Mungu, kwa kuwa watakwambia wakukoseshe kwa uongo wao. Manake watakwambia kwa uongo, tena kwa majivuno ya kwamba wao wanaelewa sana, ni wajuzi sana. Haleluya. Lakini mimi, anasema, lakini mimi sikuwatuma. Mungu hakuwatuma. Na anasema hivi, wala sikuwapa amri. Ndio maana nimekwambia kwamba unaweza ukaenda kwa mtu mmoja usipate majibu yako, ukaenda kwa mwingine usipate majibu yako, ukaenda kwa watatu unaweza ukapata majibu yako. Katika hao watatu lazima kuna mmoja wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha moyo wako una amani. Hakikisha moyo wako una amani. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu kile cha Zekaria, kitabu cha Zekaria sura ile ya 10, Zekaria sura ya 10 mstari ule wa 2, Biblia inasema hivi: kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili, nao waaguzi manake ni waganga, waganga wa kienyeji wameona uongo.
Kwa waganga, unapoota ndoto ya kutoka kwa adui, cha kwanza anaonyeshwa mganga, anaonyeshwa nabii wa uongo. Lakini hata kama ni ndoto ya kimungu, mganga anaonyeshwa, nabii wa uongo anaonyeshwa, na anapewa tafsiri ya uongo ili aweze kukupoteza, shetani aweze kukunasa. Sasa anasema, vimenena maneno ya ubatili, nao waaguzi wameona uongo, nao wameleta habari za ndoto za uongo. Wafariji bure, kwa sababu hiyo waenda zao kama kondoo wateswa, kwa sababu hapana mchungaji. Pendwa, hakikisha uwe na mchungaji. Tafuta mchungaji wa Mungu. Ukiona wasiwasi tu mahali, achana napo. Tafuta mtu wa Mungu aliyeitwa na Mungu, aliyetumwa na Mungu kuleta habari njema. Kuna manabii wa Mungu na kuna manabii wa uongo. Ukinaswa kwa manabii wa uongo, umekwisha. Watakupotosha, watakupoteza. Haleluya. Hiyo ni aina ya pili ya ndoto kutoka kwa shetani. Lakini pia ndoto hii ya kutoka kwa shetani, shetani pia anatumia ndoto kama tulivyosema kupitisha vitu vyake. Kuna watu wameathirika kupitia ndoto kwa sababu hawakujua kwamba ni shetani alikuwa anafanya vitu vyake. Kuna watu wameota wanalishwa vitu, kumbe ni adui alikuwa anawaingizia uharibifu kwenye miili yao. Kuna watu baada tu ya kuota wanakula, walipokuja kuamka matumbo yao yameuma, mpaka sasa hivi ni wagonjwa. Na wengine wamepata madhara kutokea kwenye ndoto. Mtu mwingine anaota anang'atwa na nyoka kwenye mguu, baada ya kuja kuamka mguu unauma mpaka leo hii. Kuna watu wameota wanang'atwa au wanakimbizwa, wakaenda kuanguka, wakapigiza kichwa, baada ya kutoka kwenye ndoto kichwa kinauma mpaka leo hii. Maana yake hiyo ilikuwa ni ndoto ya shetani, ilikuwa na lengo la kuachilia uharibifu kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa lazima uelewe na ujue. Ndoto ya tatu, aina ya tatu ya ndoto ni ndoto inayotokana na shughuli nyingi za kidunia, inayotokana na shughuli nyingi za kidunia na mawazo ya mtu. Ni aina ya tatu ya ndoto, inatokana na shughuli nyingi na mawazo ya mtu. Kwenye kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 5 mstari wa 3. Kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3, Biblia inasema, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake hapa kuna mtu anaota ndoto zinazotokana na mawazo yake mwenyewe. Kuna mtu anaota ndoto zinazotokana na shughuli ambayo ameshinda akiifanya na wingi wa maneno ya mtu. Yawezekana kuna mahali mlikuwa mnapiga story, mnapiga umbea, uongo. Unaposinzia usiku unaota yale maneno, unaota zile shughuli ulizokuwa unazifanya. Kwa ndoto zingine zinatokana na shughuli, zinatokana na mawazo. Kuna mtu ana stress kwa jambo la kitu fulani. Sasa ikiwa na stress na jambo hilo, stress hizo zinatengeneza ndoto. Siku utakaposinzia unaota. Aidha unaota ajira, umesoma, umeomba kazi muda mrefu haupati kazi. So stress yako imekuwa ni kazi. Sasa unaota unaajiriwa, tayari unajifariji kwamba Mungu analeta ajira, kumbe ni ndoto ambayo inatokana na mawazo yako. Wengine stress ya aidha ya kupata watoto, na muda mrefu hujapata mtoto, akili yako ina stress ya kupata mtoto. Sasa unaota umejifungua mtoto, unashangilia kwamba umepata mtoto, Mungu amekupa mtoto. Kumbe bado kuna mahali unahitaji kupambana.
Utoke uende hatua fulani. Usijifariji. Kuna ndoto zingine zinakuja kwa ajili ya stress. Kwa lazima uchunguze kwamba hii ndoto imekujaje. Je, nina stress na kitu hiki? Kuna wengine wanaanza kuolewa, wengine wanaanza kuoa. Sasa kwa sababu iko kwenye stress, kwenye akili, ni wazo la kuoa na kuolewa. Unaota unaoa, unaota unafunga ndoa. Sasa maana yake kwamba kumbe inatokana tu na stress zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina tatu ya ndoto. Aina tatu ya ndoto. Aina ya kwanza ni ndoto kutoka kwa Mungu. Aina ya pili ni ndoto kutoka kwa shetani. Aina ya tatu ni ndoto inayotokana na shughuli na mawazo ya mwanadamu. Mungu akubariki, Mungu akuinue, na Roho Mtakatifu aendelee kukufundisha zaidi, uendelee kuelewa zaidi masomo haya ya ndoto. Nikukaribishe tena wakati ujao tunapoendelea na kujifunza kwa habari ya ndoto. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Bye bye.